Kwenye ufunguzi wa jambo hili. Lakini sasa hatuwezi kulifungua moja kwa moja bila walau kuwafahamu viongozi wetu japo kwa ufupi ambao wanaisimamia shule yetu hii ya Ibnul Jazari. Moja kwa moja sasa tuanze jambo letu, naipeleka maiki hii kwa Al-Akh Sheikh Abdurrahman Muhina kwa ajili ya dua ya ufunguzi.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم افتح لنا ابواب الخير، اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Dua hiyo ya ufunguzi, jambo linalofuata sasa hivi ni ile ile kauli mbiu inayosema Qur'ani ni dira, Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni kioo. Sambamba na hilo sasa, nimkaribishe mwanafunzi wa middle class Muhammad Ali kwa ajili ya kufungua jambo hili kwa Qur'ani tukufu. Popote alipo, tunamwomba mwanafunzi huyo asogezwe ili asome mata yasara min al-Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Muhammad Ali akitufungulia Qur'ani yetu tukufu. Lakini tukiwaangalia watoto wetu hawa ambao wengine ndo wanahitimu leo hii, wapo katika jinsia mbili, kuna watoto wa kiume na kuna watoto wa kike. Hamu yetu vile vile tumsikie mtoto mwingine wa kike aje atufungulie jambo letu katika Qur'ani tukufu. Nimkaribishe mwanafunzi Salma Sule anayesoma pre-unit kwa ajili ya kuongezea ufunguzi wetu wa jambo letu kwa Qur'ani tukufu. Karibu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله من
Maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema yakiwa kama sehemu ya usia, na usia huo bado unaendelea kufanya kazi na utaendelea kufanya kazi mpaka mwisho wa dunia hii. Mtume alisemaje? Nikisema huo usia ndio tukio litafata. Mtume alisema hivi: taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhilla ba'd. Mimi nakufa. Mtume anawaambia masahaba zake, mimi nakufa, lakini ninawaachia vitu viwili. Mkishikamana na vitu viwili hivyo hamtopotea baada ya mimi kufariki. Maneno mazito sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema. Kitu cha kwanza Mtume akasema kitabullah, naondoka mimi, nawaachia dunia, lakini nawaachia Qur'an iwe ndio mwongozo wenu. Ninaondoka mimi nafariki, lakini nawaachia Qur'an iwe ndio mwongozo wenu. Lakini pia ninawaachia mwenendo wangu na mwenendo wa maswahaba wangu waongofu.
Sasa usia huo ndio ambao Ibnul Jazari wameufanyia kazi dali na dali kuanzia kuasisiwa kwa shule hii. Ibnul Jazari wanapozungumzia swala la Qur'ani wanafata usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao aliusema kwamba mimi naondoka lakini nawachia Qur'ani. Na ndio maana unakuta hakuna kitu ambacho Ibn Jazari wanakitazama zaidi ya Qur'ani, wakiamini kwamba kuiacha Qur'ani ni kusaliti usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wetu hawa pamoja na viongozi ambao wanaowasimamia wakiwemo walimu wakasema haiwezekani lipite swala la mahafali bila kuweka Qur'ani, ni kitu ambacho hakiwezekani na kitakuwa hakiingii kwenye akili. Yaani watoto wetu waondoke alafu tusione ule musabaka japo mashindano mafupi ya Qur'ani, haiwezekani. Wakasema hivi, sasa tunawaweka wanafunzi wa middle na wanafunzi wa pre-unit. Tukizungumzia middle ni wale wanafunzi ambao wako kati na kati, bado wataendelea kusoma. Tukizungumzia pre-unit ni hawa wanafunzi ambao tayari leo hii tunawaaga. Kwa hiyo mashindano yetu sasa itakuwa ni dabi nzito kati ya hawa wachache wanaoondoka na hawa wachache wanaobaki. Sasa ninaipeleka maiki hii moja kwa moja kwa walimu al-akh mstaarabu ili watuongozee jambo letu la mashindano ya Qur'ani kati ya pre-unit na hawa middle class. Falyatafadhal mashkuran. Karibuni sana.
Barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotangulia kusema MC wetu, tuna Qur'ani ama musabaka kwa wanafunzi wetu wale wa P-unit pamoja na mido. Na mashindano haya wanashiriki takriban watu 10, watoto wa kike watano na watoto wa kiume watano. Lakini katika nafasi za ushindi zitakuwa nafasi tatu tu. Katika watoto 10 wataoshika nafasi ya ushindi na watoto watatu. Na lingine kwa wanafunzi wanaokuja kushiriki hapa, kuna viti viwili. Kiti cha kwanza hiki hapa kina kitu, kiti cha pili hiki huku chenye bahasha. Zile bahasha mtazichukua kwa mwanafunzi, kila anaoitwa jina atakuja kuchukua bahasha hiyo, atatuletea upande wetu hapa. Mule ndani ya bahasha kuna maswali. Maswali yatatoka, anachagua mwenyewe, hatuyachagui sisi, atachagua mwenyewe mwanafunzi pale. Kwa hiyo unaruhusiwa uchague swali, sio madamu bahasha iko juu ndio uchukue hiyo hiyo. Unaweza uchukue ya chini, ya katikati ama ya juu. Kwa hiyo huo ni utangulizi mfupi. Na kwa upande wa kwangu mimi ninaitwa Mwalimu Suleimani, natambulika kama Al-Akhi Mtandaya. Ama kwa upande wa kuliani hapa, huyu ni mwalimu mwenzangu anaitwa Al-Akhi Ali, yeye naye ni mwalimu wa Qur'ani Ibnul Jazari. Kwa upande wa mashindano yetu leo, Mwalimu Ali yeye atachukua maswali ndio atakayouliza hawa wanafunzi hawa. Hawa wanafunzi wataulizwa maswali na Al-Akhi Ali. Mimi nitajumuisha zile marks anaonipa yeye na kuzijumuisha kapata ngapi, ili kila wazazi waelewe zoezi letu limeenda katika sura hiyo. Niseme tu billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma wal asr.
Rahim. Allahi wal fath wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Hasbuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والعاديات ضبحا.
فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
Bismillahirrahmanirrahim. Soma Al-Qari'ah.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Idha jaa.
إذا جاء نصر الله
ضبحا.
والموريات قدحا والمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأثرن به جمعا
فوسطن به جمعا.
فأسطن به جمعا.
حسبك. تبت يدا أبي لهب وتب.
يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
حسبك. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Soma alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
حسبك حسبك حسبك. Soma qul a'udhu birabbin nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس.
حسبك. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم يجعل كيدهم في تضليل
Majaji wanajumuisha pale, wamekuta kuna wanafunzi wawili wamegongana. Sasa bila kuondoa huu mgongano ni ngumu kupata matokeo yaliyokuwa sahihi.
Pamoja na waaliko kwa ujumla, hawa wanafunzi kama mnavyowaona, hawa wamefungana kila kitu. Kwenye hifadhi yao wamepata sawa sawa, kwenye tajwidi yao wamepata sawa sawa, mpaka umri wao uko sawa sawa. Sasa tunataka kuwajaji wote na nyinyi kumbe wajaji, majaji, tutachagulia sura hawa. Tutachagulia sura, atakuwa anasoma haya moja moja, atakayeshinda ndo tayari katoka huyo. Tutachagua sura kula adiyati wala adiyati dhabha. Huyu ataanza bismillah, huyu ataanza a'udhu billahi, huyu atasoma bismillah. Huyu ataanza wala adiyati, huyu ataendelea yeye mpaka pale atakaposhindwa, ndio atakuwa katoka katika ushindi wake.
Bismillahirrahmanirrahim. Falmuliyati qadha. Fa'atharna bihi naq'a. Innal insana lirabbihi lakanud.
Wa innahu
Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur.
Wa husila
Inna rabbahum bihim yawmaidhin lakhabir.
Mshindi wa kwanza atakuwa ambaye ni mshindi wa tatu sasa, ama ni mshindi wa kwanza katika hawa wawili, atakuwa ni Sada Hemedi. Aya ya mwisho aliyosoma binti tatu alikuwa na kigugumizi, alafu kule mwisho sio vile, kuna kitu katengeneza mwenyewe, kwa hiyo atakuwa katoka kwa staili hiyo.
Ndicho kitu ambacho tunakitarajia kwa hata hawa watoto wetu. Yaani akikukuta hata we mzazi kuna jambo umeafilika nalo, basi mtoto mwenyewe akukumbushe, mbona mama unafanya hivi? Sasa ili na wewe kunusurika na yale mambo ni kumleta mtoto wako katika kituo kama hiki ili aweze kuyapata mema ambayo wewe mwenyewe atakusaidia. Wallahi, mtoto ambaye anamfahamu Mwenyezi Mungu ndiye mtoto ambaye atajua huyu ni baba na huyu ni mama. Lakini mtoto ambaye amfahamu Mwenyezi Mungu hawezi akatambua umuhimu wa mzazi wake. Hiyo ilikuwa ni chumvi ndogo ambayo nimeikita katika haya mashindano ya Qur'ani ambayo yaliyopita.